Naibu Rais William Ruto amekanusha madai kuwa chakula cha msaada kilichowadhuru wakaazi katika eneo bunge la Kikuyu kilitolewa na wakfu wake. Ruto ametoa kauli yake wakati ambapo gavana wa Kiambu James Nyoro amesema kuwa uchunguzi unaendelea kuhusu suala hilo. Silas Apollo ameangazia suala hilo huku maswali yakiibuliwa kuhusu iwapo chakula cha msaada ambacho kinatolewa ni salama kwa matumizi ya binadamu na iwapo taratibu uliotolewa na serikali unazingatiwa.
Wiki moja baada ya naibu rais William Ruto kuzuru eneo la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu kutoa chakula cha msaada, watu wasiopungua 20 wamelazwa hospitalini ikidaiwa waliathiriwa na chakula hicho cha msaada. Viongozi wa eneo hilo wanasema huenda ni chakula hicho kilichowadhuru wanaougua kwa kuwa wanalalamikia maumivu ya tumbo, koo na kufura ulimi. Kadhalika, kuna wakazi wanaosema walishuhudia vyakula kama sukari, mafuta ya kupika, unga wa mahindi na ndengu vikitolewa na watu wasiojulikana.
Kuna mama nilikuta tu mahali akaniambia wamepewa chakula. Nikamuuliza amepewa na nani? Akaniambia kuna gari imepita hapa inasema ni KJ ametumana chakula ipeanwe.
Venye waliambia watu wapange laini, watu wakakataa, ilibidi irudi na nyuma iende na mbele. Sasa kwenda na mbele walienda wakipeanga watu ukiwa kwa dirisha, wanapatiana kwa dirisha kwa dirisha wakiendanga.
Ruto ameshikilia kuwa chakula kinachodaiwa kuwadhuru wakazi hao hakikutoka katika wakfu wake kwa kuwa wamekuwa wakipeleka chakula katika maeneo tofauti nchini na hakujakuwa na kisa chochote kuhusu madhara yanayotokana na chakula hicho.
Lakini kama mnataka kupigana na William Ruto, tafadhali go and fight William Ruto. If you want to fight Kimani Ichung'wah, come fight Kimani Ichung'wah. Me, I have given my life for these people of Kikuyu.
Uchunguzi umeanzishwa kuhusu suala hilo.
Our public health, county public health director, with her team are collecting samples that will be taken for analysis, and we'll find out exactly what kind of poisoning or contamination the food had.
And one of the critical requirements is that that food must be subjected to some test so that the food is safe for the consumption of the people.
Ruto aliandamana na mbunge wa eneo hilo Kimani Ichung'wah wiki iliyopita kuwapelekea wakazi hao chakula kutoka kwa wakfu wa Ruto. Silas Apollo, NTV.
Hapo nyuma kila mtu a observe.